Hello ladies and gentlemen, karibu kwenye kipindi chetu online teaching. Kwenye kipindi chetu tutaenda kujifunza leo formula nyingi nyingi ambazo waga zinatumika katika sehemu mbalimbali. Tukianza na formula ya kwanza ambayo ni sum. Sum ni formula ambayo inatumika kutafuta total ya namba au inaweza kuwa ni score za wanafunzi. Tuende kwa mfano sasa tumepewa namba ni hizi hapa. Je, utafanyaje kuweza kupata sum? Unachukua hizi hapa namba, kama tunavyojua formula yake tunaandika kila formula lazima ianzie na is equal. Unaandika is equal, unaandika sum, unafunga mabano, unashika shift, unafungua mabano, unakuja hapa una highlight, unashika left click, unashusha chini namna hii. Unashika left click alafu unakuwa na drag, unashusha chini hadi hapa. Ukifikisha hadi hapa namba ambazo unazitafutia sum, utaona zote zitakuwa zimemakiwa na formula yako itajiandika yenyewe pasipo wewe kuanza kuandika kwa kuangalia hapa ni B2, seli ya B2 hadi hapo. Na ukifanya tu hivyo basi inajiandika yenyewe. Kilichopo tunashika shift unafunga bano. Ukipiga enter moja kwa moja itakuonyesha sum ya hizo namba hizi hapa, namba zote. Kwa hiyo hapo inaweza kuwa ni njia mojawapo ya kutafuta sum. Hii hapa ni sum ya namba hizi hapa. Njia nyingine labda tuseme umepewa namba mbili, unaweza kupewa namba mbili, tuseme umepewa namba mbili ambazo unaweza kupewa 78, 78 na 79. Hizi ni namba mbili unaweza kupewa. Kutafuta hizi hapa namba mbili unaweza pasipo ku highlight hivyo, unaweza kuja tu kuandika sum, unaandika sum, unaanzia lazima uanzie na sawa sawa, unaandika sum, unaweka mabano, unashika shift, unafungua bano, unaandika 78, unapiga koma 79, unafunga, unashika shift, unafunga mabano, alafu unakuja kupiga enter. Itakuonesha hapa umetafuta sum ya hizi namba mbili pasipo ku highlight wala kufanyaje. Let's say umepewa namba tena, tutumie mfano mwingine, umepewa namba tatu. Hii ni hizi zote, haya yote ni matumizi ya sum. Umepewa namba tatu, tuseme labda umepewa, tuseme sum. Sasa unaandika sum, unaweka mabano, unashika shift, unaweka mabano, unaweka, utatafuta sum ya 45 koma 67 koma 90 koma 89 koma, unaweza kuweka namba nyingi nyingi mwenyewe utakazotaka, kisha unashika shift unafunga bano, unakuja kupiga enter, utakuja uone sum ya hizi namba ni kama hiyo. Kwa hiyo ndo hivyo. Twende kwenye formula ya pili. Formula ya pili, formula number 2. Formula number 2 tu ni average. Ni average, namna ya kutafuta average. Namna ya kutafuta average. Kwa hiyo namna ya kutafuta average. Tuseme hizi ndo namba zako ambazo umepata. Ni hizi hapa zipo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Unaamua kutafuta average. Je, ni kwa namna gani utatafuta average ya hizi namba mbili? Hizi namba zipo hizi hapa unazoziona. Formula ni ile ile, tunaanzia na iziko, unaandika average. Andika average, unapiga, unafungua bano, unashika shift, unafungua bano, andika average, unakuja hapa una mark hapa. Kisha mark hivyo namna hiyo itasoma, kisha mark hivyo inasoma B2. Maana yake hapa kwenye 76 seli yake ni B2. B hii hapa, Ni hii hapa inasoma B2. Tunakuja hapa, ukisha soma hivyo unaleta tu msalaba wako nani pointer yako hapa, itaonekana namna hii, unashikilia left click, unakuna drag. Kudrag maana yake ni kukokota, una drag taratibu hadi hapa mwisho, itaonekana formula imejiandika yenyewe kwenye kutoka B2 hadi B8, B2 hadi B8 hii hapa, ambayo ni seli hii hapa ambayo inaitwa B2. Unafunga mabano, unashika shift, unafunga bano, basi unapiga enter. Ukipiga enter itakuja kuoneshe average ya hizi namba ndio hii hapa. Vivyo hivyo unaweza kutumia average kusolve namba mbili, kama tuseme labda ndio hizi namba mbili, kutafuta average yake unakuja kuandika tu, unaweza kuja kuandika, unaweza kuandika iziko, andika average, unafungua bano, unakuja kumaki hapa, unaleta hapa pointer yako hapa, unashikilia left click, una drag hapa hadi hapa, unatafuta average ya hizi namba mbili. Ukisha drag hivyo zitakuja zisome hapa, kuna D2 na D3, manake hapa hii seli ni D2 na hii hapa ni D3 hapa. Maana unatafuta average kutoka kwenye D2, D2, 2 ni hii hapa, D ni hii hapa, ni D2 hadi D3. Kwa hiyo unakuja kushika shift yako, unafunga bano namna hii, unakuja kupiga enter, utakuja uone average imebadilika, utapata average ambayo ndio hii hapa. Vivyo hivyo unaweza kuja tena ukaamua kutafuta average number, labda zipo nyingi nyingi. Hata kama namba zipo nyingi nyingi, kuna njia tofauti nyingi nyingi tu. Unaweza kuandika iziko, unaandika iziko, unaandika average, unafungua bano, unashika shift, unafungua bano, unaandika 45 koma 67 koma 56 koma 78 koma 46 koma 35 koma 24 koma 89 koma 67 koma. Hizi ni namba nyingi nyingi tu ambazo unaweza kuziandika mwenyewe, unaziweka kwenye mabano average, unaandika hivyo, unaweka formula hivyo, alafu unakuja kufunga mabano kama kawaida, unashika shift, unafunga bano namna hii, alafu unakuja kupiga enter. Itakuja kuonesha average ya hizo namba zote ambazo uliziweka kwenye formula zitaonekana kwa namna hii kama kawaida. Tunaendelea na kipengele kingine kama kawaida, tunakuja kipengele formula nyingine, formula ya tatu, tunatumia sum if. Sum if na yenyewe ni formula ambayo huwaga inatumika, formula ambayo huwaga inatumika. Tunaweza kufuta hizi namba, ya kama unavyoona hapa, tuseme matumizi ya sum if. Hii ni formula ya tatu, namna gani sum if inatumika. Sum maana yake inajaribu kujumlisha, kwamba inajumlisha kama itakuwa ni hiki kitajumlishwa, isipokuwa hiki hakitajumlishwa. Ndio maana ya matumizi ya sum if. Inatafuta total kwa kuiguide, kama kitakuwa ni hiki itakichukua. Let's say sasa tuseme tunaweza kuandika hapa, tuseme hapa tuandike names, tuandike names hapa, tuandike sum if. Ukishaandika hivyo sum if, unakuja kuandika sasa, tutafute sum if, tuseme tutafute sum if ya nani? Ya Juma. Tunaweza kuandika hapa Juma, tukaandika hapa Juma, tukaandika Juma, tutafute sum, tunaandika formula yetu ya sum if. Kwa maana tunaposema sum if, maana yake itahesabu kwa Juma pekee.
Tuandike Juma. Sum if tunaweka iziko sum if. Sum if tunaweka, unashika shift, unaweka mafungua bano, unakuja kutafuta sum if, maana yake unakuja kuandika kwenye B2 hapa, unaleta point yako hapo, unashika left click, una drag kwenye majina yote mwisho hapa. Maana yake ukidrag hadi hapa itakuonesha huku kutoka kwenye B2 hadi B7 ambayo ni hii hapa. Inatafuta sum ya Juma kwenye majina haya, sum ya Juma ni ngapi? Unakuja tena unaweka hapa, unakuja hapa unaweka ya hapa. Sorry, ukija hapo na ukisha drag hivi hadi hapa unaweka koma, unaweka koma ili si move, unaweka koma, unakuja unaweka na hapa seli ya hapa ambayo ni ngapi? Ambayo ni B9, B9, 9 hii hapa, B9 ambayo ni hii hapa. Unaweka tena koma namna hii, unaweka koma namna hii. Ukishaweka koma namna hiyo, unakuja tena unatafuta, unakuja tena kuweka seli hapo unapotafutia toto kuanzia hapa kwenye C2 hadi kwenye C7. Kwa unaleta pointer yako hapa, unashikilia left click, left click, unakuwa una drag taratibu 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 hadi hapa. Utaona form lako hapa itaandikwa, itaonekana yenyewe tu baada ya kudrag. Unashika shift, unafunga bano, alafu unapiga enter. Itakuonesha kumbe sum ya Juma hapa, Juma huyu sum yake ni ngapi? Ni 34 ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo formula ya sum if inatumika kwa namna hiyo. Hata kama tukisema tufute hapa, tuweke Peter. Tukiandika hapa Peter, unapiga enter, itakuonesha sum ya Peter ni hii hapa. Hata kama tukifuta tena kwa Peter hapa, tukafuta hapa kwa Peter, tukaandika, itakuonesha. Ukipiga enter itakuonesha sum ambayo ndio hii hapa. Sasa ni matumizi ya sum tumeelewana. Hebu sasa tujaribu sasa. Tujaribu. Tuseme huyu tumfute, tuandike Mark. Tunapiga enter. Ukiangalia kwenye data zetu hizi hapa kuna, ukiangalia kwenye data zetu hapa kuna Marco namba 1 hapa na Marco namba 2 hapa, wako wawili. Kuna 78 na 50 na ngapi? 56. Lakini kwa sababu inatafuta sum ya Marco wote hawa, imechukua hii hapa ikajumlisha na hii hapa ikapata toto yake hii hapa. Hapa tukifuta, tuseme tuongeze tena, tufute hapa kwa Rebecca hapa, tuweke tuandike Marco. Ukiandika hivyo ukapiga enter, inazidi kujumlisha. Kwa unakuta yenyewe inatafuta sum kwa kuicommand kwenye seli hii hapa ambayo umeingiza hapa seli. Ukiweka jina jingine hapa, tuseme ukaweka Aidani, ukipiga Aidani ukapiga enter, itakuonyesha ni ngapi? 56. Nadhani tumeelewana matumizi ya sum if namna gani inatumika. Sasa twende kwenye formula nyingine ya count if, ya count, tuone jinsi gani inatumika. Tuone inatumika count. Hii ni formula yenyewe ambayo inatumika. Tuone count inatumikaje. Count Count ni formula ambayo ipo kwenye Microsoft Excel yenyewe inatumika kucount seli which combine number, seli ambazo zina combine number pekee. Sasa kwa mfano, twende kwa mfano yaani yenyewe kazi yake ni kuhesabu zile seli na wala sio total, seli ambazo zina combine number. Tuseme hapa kwa mfano tuweke sum, tuweke is equal count, tunaweka, tunashika shift, tunaweka fungua bano count, unakuja kwa highlight hapa, unakuja kuchukua seli ya hapa, unashikilia, unakuja hapa, unaleta point yako hapa, unashika left click namna hii, unasogeza hadi hapa, utaona imeandikwa hapa. Unashika shift, unafunga bano namna hii. Ukipiga enter itakuonesha kwamba hizi seli zipo sita, kuna 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nadhani hapo tumeelewana. Hebu sasa tujaribu tuseme labda kwa mfano tutumie count hapa. Nimekuambia kumbuka, count ni seli, ni formula ambayo inatumika kutafuta seli ambazo zina namba. Twende tutumie sum kwa upande wa hapa tuone. Ukiandika is equal, ukaandika is equal ukatumia count, ukaandika count namna hiyo, ukashika shift ukafungua bano, ukachukua seli ya hapa ukadragi hadi hapa, alafu kaja kufunga bano ukapiga enter, itakuonesha 0. Maana yake hapa kwenye seli hizi hapa hazija combine namba. Hapa ndo utakuja uone utofauti wa count inavyohesabu. Hapa imetuambia ni 6, maana yake imehesabu hizi seli ambazo zimecombine namba, lakini huku imetuambia 0 kwa sababu seli hakuna seli ambayo imecombine namba. Nadhani hapo tumeelewana. Tukija sasa kwa upande, twende kwenye formula nyingine. Kuna formula nyingine ya tano, formula ya tano ambayo inaitwa counta. Counta na yenyewe ni formula ambayo tunatumia kwenye Microsoft Excel kutumia kusolve vitu mbalimbali, lakini hii hapa yenyewe huwaga inahesabu seli huwaga inatumia kuhesabu seli ambazo hazipo space, ambazo zime be covered, seli ambazo zina maneno. Ndio maana ya tofauti kati ya counta na seli ni hiyo. Yenyewe inatumika kutafuta seli ambazo zina maneno na wala sio namba. Lakini count yenyewe inatumika kutafuta seli, kujumlisha seli zote, kuchukua seli zote ambazo zina namba. Lakini counta yenyewe inahesabu seli ambazo zina maneno. Twende tuone. Let's say hapa niandike is equal counta, nashika shift nafungua bano, nakuja kushika hapa, kuchukua hapa na nashika hapa, nasogeza point yangu hapa hapa kwenye B2. Lakini ukiklik tu hapa, ukileta hapa, baada ya kuweka bano ukaleta hapa, itasoma hapa. Unasogeza point yako hapa, unashikilia left click namna hiyo, na kuna drag chini hadi kwenye sehemu ambayo unaishia, itasoma B7. Unafunga mabano namna hii. Ukipiga enter itakuonyesha ni 6. Ni 6 kwamba maneno haya yapo 6. Yapo 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lakini kumbuka tulitumia formula ya count. Count ikatuletea 0. Ikatuletea 0. Lakini tukitumia formula ya counta imetuletea 6. Maana yake counta inahesabu seli ambazo zina maneno.
Tumeelewana? Twende kwa upande wa hapa tutumie formula ya counta. Ya counta tuone. Tukichukua formula tukiandika iziko, tukaandika counta,
Yatasarrauna fi amri hadha al-amr, wanapita katika jambo hili.
Tukaandika counta, unaandika, unashika shift, unaandika, unafungua bano, unaandika, unakuja hapa, una click hapa, itamakiwa, itaandika C2, unaleta point yako hapo, unashikilia left click, unakuwa unashusha chini hapa hadi hapa, itaandika yenyewe kwamba ni C7.
Fayatraku zawjatahum fi wake wayuqatiluna yamlikuha an taharatu tayari inakuwa
Ndio hapo unashika shift unafunga bano namna hii. Ukipiga enter
ndani yake qabla an
itakuonesha pia, maana yake yenyewe inahesabu seli ambazo zipo zimecombine vitu,
haijabainika ujauzito
zimecombine vitu, haijalishi kwamba ni maneno au ni namba, ni seli ambazo zimecombine, hazijaacha space, ambazo hazijaacha space. Let's say sasa tufute hii, tufute hii, tufute
atabia mwanamke mjamzito
na hii, alafu tutumie counter. Sasa tuandike hapa counter,
ala hadhihi mke wake mpaka mwanzo hizi.
tuandike iziko counter, tunafungua bano,
Yataallaqu
tunafungua bano, tunachukua seli kutoka hapa. Tamaki unaleta point yako hapo, unashika left click, unashusha, unashusha. Tunataka tucombine na sehemu ambayo ipo space, tuone kama itatuhesabia mwisho hadi hapa, mwisho hadi hapa, alafu tunafunga, tunashika shift, tunafunga bano, alafu napiga enter, itakuonyesha ni 6.
Kutokamana na nifasi,
Tumeelewana hapa? Itakuonyesha ni 6. Hapa moja kwa moja kuja kuona seli hizi hapa 1 2 3 4
atakapotaharika kabla ya siku 40, innahu yajibu alaiha
4 5 6 ndo zime be covered, lakini hizi mbili hizi hazina namba wala maneno, ndio maana
kuoga watusalli
imehesabu hizi hapa ambazo zime be covered kama kawaida.
na aswali
Let's say tuandike hapa Juma
itakapokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, liannaha, idha taharati walau fi ithnai, hata ikiwa walau fi ithnai,
45, Peter 56,
40, hata ikiwa katika nusu ya siku 40, 40, siku ya 40,
75, Marco.
40, hata ikiwa nusu ya siku 40, kabla ya siku 40,
Tuandike namna hii, piga enter namna hii. Hapa ni mchanganyiko wa namba na majina. Tuangalie sasa ni je, count inafanya kazi? Itatuhesabia kivipi counter?
itakuwa kwake yeye
Hapa naenda kutofautisha, kukuelezea tofauti kati ya count na counter.
hata
Count na counta. Tukitumia kwanza count, formula ya count hapa kwenye hizi. Hapa kuna mchanganyiko wa namba na majina au mchanganyiko wa namba na maneno. Tukitumia count ziko tukaandika
hilo linafaa kwa mume wake
count, tunashika shift tunafungua bano, unakuja hapa kwenye hii seli unashika hapo, unasogeza hapo, unashika left click, unashusha hadi hapa, alafu unakuja kufunga bano namna hii.
aingiliwa
Ukipiga enter itakuonyesha ni 3. Hapa tumetumia count, sorry, tumetumia count lakini imeonyesha namba, seli ambazo zina namba pekee. Kumbe count inahesabu seli ambazo zimecombine namba. Ndo kama hii hapa seli hapa ya kwanza, ya pili na ya tatu. Lakini tukija upande wa counter sasa tuone. Upande wa counter tukiandika iziko, tukaweka counter,
katika mlango huo,
tukiandika counter shift tunafungua bano, tukiandika counter tukafungua bano,
kama
tukachukua seli kuanzia hapa, unasogeza point yako hapo na click, inaonekana namna hii kama imekopiwa, unashikilia left click unakuwa unashuka Hadi hapa
husiba Ni wajibu kuoga
unafunga, unakuja kushika shift, unafunga bano namna hiyo. Ukipiga enter itakuonyesha ni 6. Nadhani hapo umeona tofauti kati ya count na counta. Counta imetuonyesha seli zote ambazo zimeka be covered number and words, ambao kuna 1, 2, 3, 4, 5, 6, ndo kama hizi.
Tumefanya ufupisho minha
Nadhani hapo tumeelewana kwa umakini sana. Twende kwenye kipengele kingine, twende kwenye formula nyingine ya if. Twende kwenye formula nyingine ya if, namba 6, formula ya if.
Akhrajahu Muslim, Kitabu Talaq.
If kwenye formula, tukiwa tunaendelea na formula yetu ya sita ambayo ni if, tunaangalia formula yetu inatumikaje. Leta tuanze na classify tunda moja baada ya jingine. Tukianza na hili hapa tunda, tukitumia formula ya if, tunaweza kusema if
Estrogen yenyewe
if
zile homoni zimezalishwa kwa ajili ya kuandaa
if, unafungua bano, unaweka if, unakuja kuleta point yako hapo na una click hapa, if B2
Lakini pia kuna homoni inaitwa
B3 is equal to orange, is equal to orange, tuseme unafungua semi, unashika shift, unafungua semi, is equal to orange,
luteinizing hormone. Kazi yake estrogen ndio kazi ya mayai, kukomaza huku mayai. Sasa wanapochoma kemikali ile yenyewe inaenda kusababisha hiyo estrogen isizalishwe, kwa hiyo mayai hayakui.
tuseme is equal to orange, unashika tena shift, unafunga semi, unaweka koma.
Kwa hiyo unakuta ile dawa inazalishwa mayai hayakui.
Kama hili tunda itakuwa ni orange, tuseme iwe true,
Lakini kuna nyingine yenyewe ni kupunguza progesterone hormone.
tunaweka koma.
Progesterone yenyewe huwa mtu akijifungua hiyo progesterone inaongezeka, inazuia kule mayai yasikomae.
Isipokuwa orange, tuseme false, tuseme false, alafu nashika shift, unafunga mabano.
Yaani mwili ulikuwa umeshasetiwa na Mungu mwenyewe kwamba huyu akiwa na ujauzito anakuwa na progesterone nyingi, estrogen inazuia mayai kutoka.
Kwa maana hii formula inaonyesha kwamba hila hapa tunda likiwa sawasawa na orange itakuwa ni true, lisipokuwa sawasawa na orange itakuwa ni false.
Akishajifungua akaanza kunyonyesha, akiwa ananyonyesha bado hiyo inakuwa juu.
Unapiga enter.
Kadri mtoto anavyopunguza kunyonya,
Ukipiga enter itakuonyesha kwamba ila hapa embe, mango, it is not orange.
zile homoni nazo zinapungua, hiyo estrogen inaanza kutengeneza mayai mengine.
This mango, it is not orange, that's why it is false.
Yaani Mungu alikuwa ametengeneza hivyo mwenyewe. Sasa hawa wataalamu wanakuja wanasema sasa hapa
And put your pointer here. Unaweka pointer yako hapa hapa hivi kwenye kona, ikibadilika namna hii, unashikilia left click, unakuwa unavuta kushusha chini namna hii, itakuonyesha aha, kumbe orange iko hapa ambayo ni moja ambayo imeonekana ni true, lakini kwingine kote ilikuwa ni false.
tuzuie huyu wa mimba. Kwa hiyo hata kama hauna homoni sikutengeneza, wanachoma dawa ambayo inaongeza progesterone ya kuzuia estrogen. Sasa lakini sasa ni homoni sio ambayo Mungu imezalisha, ambayo imetengenezwa ndio wanakuchomea. Kwa hiyo ukamata mtoto mwingine muda mrefu unaweza usipate mtoto kabisa, au ukaja muda mrefu mpaka uende hospitali tena wapime damu waangalie hizi kemikali ni nyingi, wakupige tena sindano nyingine ya kupunguza hiyo iende chini.
Kwa mfano tubadilishe hapa, tukibadilisha hapa tuandike orange, tukiandika orange tunapiga enter, inakuonyesha true.
Kwa hiyo mabinti wengi wamekuta wanakaa muda mrefu sana.
Tukibadilisha hii hapa orange tukaweka lemon,
Yaani unaweza ukaoa kwa mwanafunzi wa chuo kikuu hapa, ukategemea baada ya mwaka mmoja kupata mimba, wanakaa hata miaka 5.
lemon, ukapiga enter itakuonyesha false. Kumbe hapa formula moja kwa moja ukiwa unabadilisha huku inakuwa inatambua kinachotendeka huku ni nini, inakuzuia kwamba hii hapa it is not orange, it is not orange, lakini orange ndo hii hapa.
Baada ya miaka 5 mjamzito. Bado. Na kwa mfano hata kule vijijini utakuta binti mimba hajachoma hiyo, tunaoa hujui. Sasa waza pate watoto wapi? Unaenda unapima.
Au tunaweza kutumia formula nyingine, tunaweza kusema if, tunaweka iziko
Aliolewa sasa hivi ana mwaka mmoja. Kanipigia simu. Mwalimu, vipi? Simesikia umeolewa, vipi hali ya nyumbani huko?
if hapa kwenye mango, tunakuja kwenye mango tukiandika hapa if, tukiandika iziko
Mjukuu wetu vipi? Niambia mwalimu, mimi bado. Sasa anajua mimi mwalimu wake wa biology. Niambia mwalimu, unajua wewe ni sawa kabisa biology.
if, unaweka, unashika shift, unafungua bano, unakuja hapa kwenye mango ambayo ni B3, if B3 iziko,
Lakini naona mambo sio nikamuuliza kwani umeenda nikapima niko sawa? Sema sijaenda kupima lakini naenda natumia dawa naona kama nahisi kama homoni zilikuwa zimevurugika.
unashika shift, unaandika fungua semi is equal
Nikamwambia ulikuwa unatumia hizo? Akasema yeye nilitumia. Nikamwambia sasa hivi inahitaji upige dawa nyingine
to mango, tunaweza kuandika is equal to mango,
Apige dawa nyingine ya kupunguza kasi hizo.
ikae sawa sawa.
mango, unafunga mabano,
Ukilazimisha kama mtoto utakuwemo, unaweza kuzaa watoto mataira. Sababu kutengenezwa homoni ile haijakaa sawa.
unafunga mabano namna hiyo. Tuseme labda yes, tunasema yes, tuseme yes, yes,
Haijakaa sawa, lazima mtoto atoke na upungufu.
Ndio maana tunashauri sana kama wanaweza wazazi,
tuseme yes hapa. Hakikisha hapo unaweka, unaanzia kwanza na fungua semi kusema yes, unaweka yes, Na hapa
njia za msingi ni kulinda tu.
Eh, kelele.
unaweka funga sehemu, unaweka yes, unaweka
Inahitaji pia
Tena
koma.
kama
Ukishaweka koma, unaweza tena kuweka, unaweza kuanza tena kwa kuweka koma.
waelewa uwe makini sana.
Ukishaweka koma, tunaweza kuicommand sasa yenyewe, tunaweza kusema hivi kama if mango, if B3 it is mango, inasema yes, yes, and if it is not mango itasema it is not mango. Na kama hii hapa B3
Hata miujiza
Ah, sasa.
ambayo ni mango hapa haitakuwa mango, haitakuwa mango hii. Maana yake tunaweza kuicommand kwamba
Niuliza mimi huku niende na weusi.
iseme it is not mango, it is not mango namna hii, it is not mango namna hii. Unashika shift unaweka funga semi namna hiyo, it is not mango, alafu unaweka na bracket namna hii. Ukishaweka bracket namna hiyo, namna hii, ukishaweka namna hii itakuonesha komandi zako ambazo umeziweka mwenyewe. Ukishaweka mabano unapiga tu enter. Ukishaweka mabano hapa, kwa hapo unaweza kupiga enter, inakwambia yes, yes. Maanake hapo ukija ku highlight, ukija ku drag hapo kwa autofill hapo, ukija kuleta point yako hapa uka drag hadi hapa, tukuze hii hapa seli, tuikuze, tusogeze hapa hapa, tusogeze yeah. Kwa namna kama hii itakuonyesha yes. Kwenye mango itaonyesha yes, manake it is mango. Hapa kwenye lemon it is not mango, it is not mango, it is not mango. Let us say tubadilishe hapa hapa kwenye orange tuweke mango, tupige enter, itakuonyesha yes. Kwanza itabadilika kuanzia hapa, itakuonyesha yes, yes it is mango. Tukibadilisha tena hapa tukaweka mango, tukiweka mango ukapiga enter, inakuonyesha yes it is mango. Hapa tutasema ndo namna gani, ndo namna gani hii hapa if inatumika.
Nadhani kwa siku ya leo tuishie hapa. Formula zipo nyingi na if ina matumizi mengi sana. Kilichopo, kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia video hii, unaweza kusubscribe my channel, ukacomment, ukashare kwa ajili ya kupata notification na vitu vingine. Kipindi kijacho nitaendelea kueleza zaidi matumizi ya if, especially zaidi kwa wale walimu ambao ni maakademiki kwenye mashule wanatumia sana hizi formula. Kipindi kijacho nitaeleza kwa kutoa mifano inayohusiana na mashuleni, namna ya kuandaa matokeo na vitu vingine kadha wa kadha kutumia hizi formula kwa kina zaidi. Leo tutaishia hapa. Asanteni sana kwa kufuatilia chaneli hii, kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Asanteni sana na Mungu awabariki.